Karibu sana kuna episode ya 13 mtazamaji, acha tuone nini ambacho kiliendelea. Basi utakumbuka katika episode iliyopita wakati binti Saul alipotaka kujua basi huyo mchepuko ambaye basi amesababisha kuvuruga penzi la Nana pamoja na Tiger, Nana akamtumia picha, tena picha ya utupu ambayo inamuonesha mama yake mzazi, na basi ndipo ambapo binti Saul akaanza kuchanganyikiwa kwamba inawezekana vipi. Kusema ukweli, hata yeye mwenyewe pia alishtuka, lakini hasira ikawa imemkaba tayari. Anashindwa kuelewa imekuwa kwa vipi mpaka huyu Tiger amechepuka na mama yake. Ndipo sasa ilibidi kuinuka, akaanza kumuuliza Tiger, kitu gani hiki Tiger? Akamwambia subiri kwanza nikupe maelezo. Akamwambia sawa, nataka kusikia maelezo. Akamwambia hebu nielezee vizuri.
วันที่เรา
Akamwambia mimi nilivyokwenda nyumbani kwenu wakati ule nilipokuwa nimeenda kuifuatilia simu yangu, mama yako kweli nilimkuta nyumbani, lakini nilipofika tu kuna kitu ambacho mimi nilimkuta na mama yako akifanya.
เรา แม่เธอ
Asa baada ya kumfumania mama yako, mama yako ndo akaniomba kwamba, akamwambia mama yangu amekuomba kufanya kitu gani? Hivi wewe hauna haya? Unawezaje kumtukana mama yangu kiasi hicho? Kitu gani hicho ambacho unajaribu kuniambia kuhusiana na mama yangu? Unamchukuliaje mama yangu kwani wewe? Mama yangu hawezi kufanya upuuzi kama huo. Akamwambia Sol, hebu nisikilize basi. Hapana, mama yangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Akamwambia hapana, mimi nilipofika nyumbani kwenu, mama yako ndo alinivamia mimi akaniomba nifanye mambo yote hayo. Basi unaambiwa Sol roho ilimuuma kinoma. Siku ile basi alipotoka pale swimming pool, akaamua kutoka moja kwa moja kwenda mpaka nyumbani, akiwa amedhamiria kwenda kumuuliza mama yake mzazi kitu kilichotokea. Karibu sana katika episodi hii ya 13. Sinema inaitwa Sexy Lady. Mwanamke mwenye mvuto ama binti mrembo mwenye mvuto, unaweza kuiweka vyovyote. Dada mwenye mvuto, mrembo mwenye mvuto, kadhalika. Basi unaweza kuona binti alipofika mjengoni kwao, akaanza sasa anamsaka mama yake yuko wapi. Cha kwanza akamkuta mdogo wake yuko mezani. Mdogo wake akamwambia, bana, nakutakia heri ya siku yako ya kuzaliwa. Sikuwepo lakini basi salamu zimekufikia.
เมื่อ เช้าอ่ะ
Kamuuliza baba yuko wapi? Akamwambia baba ndio alinichukua. Basi babake kidogo akatokea.
ต่อจาก นี้จะไว้แล้ว
I say jitahidi badilisha nguo mara moja, twende zetu kwenye golf. Aha, binti yangu umerudi? Vipi umeshakula? Wakati huo ukimcheki Sol ana hasira kinyama, akamwona mama yake. Mama yake akamuuliza, vipi binti yangu, unataka kula chochote? Basi mrembo akamjibu, hapana, mimi sitaki kula chochote. Wakati huo ana hasira, anataka kumuuliza mama yake kila kitu.
บอกว่าไอ้ส้มไปมี เรื่องชก
Basi mama yake akaanza kusema, hebu niambie kitu gani kinaendelea upande wa pili?
คุยกันมา
Nimesikia kama rafiki yako ameingia kwenye mzozo na boyfriend wake. Sasa binti kakasirika, hataki hata kuongea.
อ้าว นี่แม่ซื้อแอปเปิลมาผิดนะ
Mzee pale mezani, baba yake na Sol akamwambia mkewe, lakini mbona umeleta maepo haya?
เหรอ
Mimi sikukwambia ulete haya.
ที่ฝาก
Akamwambia lakini mbona haya ni mazuri tu. Huyu mzee akasema lakini mimi nilikwambia ulete ya rangi ya kijani, sio haya mekundu. Sasa kivipi unaniambia ndio hayo hayo?
แม่
Mzee akasema haya hayafanani.
ผิดแล้วไม่ เป็นไร
Kama siku nyingine ukileta mambo nani kitu tofauti kama hivi, mimi sitofurahi bwana. Sasa hii inaonekana kabisa kwamba kuna tofauti, yani unajua katika familia kunaweza kuwa na tofauti ya vitu vidogo vidogo tu. Mzee alikuwa anataka apples, matunda tufaa yale, lakini yale ya green yale ya kijani yale, sio haya mekundu. Unajua apples ziko za kama green, alafu kuna hizi zinakuwaga red. Kwa mzee alikuwa anataka zile green.
ชมรม ถ่ายภาพครับชมรมดน
Basi huyu mdogo wake na Sola akawa anasema baba ni kipindi ambacho tunatakiwa kuchagua fani, sijui nichague ipi.
แต่พ่อ เชียร์
Baba yake akamwambia mimi nakupa moyo, nakutia moyo, chagua fani ya upigaji picha.
ลูกจะ
สนุกดีนะ
Chuo kinaweza kuwagharamia msafiri safiri kuna kule, utapata nafasi pia ya kutoka nje
กล้อง
เรียนนะ
ya mji kwa ajili ya upigaji wa picha. Mwambia sawa.
ไม่เปลี่ยน
Basi wakawa wanapiga story tu pale mezani, mdogo wake pamoja na mzee. Lakini mtazame binti Sol, yani moyo wake wote, akili yake yote anamwangalia tu mama yake muda wote, yani anashindwa kuelewa. Hivi kweli mama amefanya kitu kama kile, yani kabisa, yani inawezekana kabisa. Yaani unajua haamini yani. Hatimaye ikafika muda baada ya baba kumaliza chakula pamoja na mdogo wake kumaliza chakula, walikuwa wamepanga waende zao katika mchezo wa golf. Kwenda kucheza golf na nini. Huyu mzee anapenda sana kucheza mchezo wa golf. Mama kama kawaida akatoka kule jikoni akawa amekuja kutoa vyombo mezani. Binti yuko tu pale anamtazama mama yake. Yaani anamtazama hammalizi. Da, yani kwamba Tiger ametoka na mama. Imekuwaje? Yani unajua anajiuliza mara mbili mbili. Kivipi? Kivipi? Yani tazama, anamwangalia yani haamini, haelewi. Ndipo sasa mtazamaji tunaoneshwa hapa ya kwamba binti akiwa anashangaa namna hiyo akatoka mpaka nje kwa ajili ya kumcheki baba yake.
นี่ไม่ต้องออมมือให้พ่อเลยนะ กินข้าวกัน นะลูก
Basi baba yake akamuuliza, vipi wewe unataka kwenda pia?
พ่อคะ
Akamwambia baba, hebu subiri kidogo, sasa anataka kumuuliza kitu. Baba yake akasubiria.
พ่อไม่ ชวนแม่ไปเล่นเทนนิส
Akamwambia lakini baba, mbona haumuombi mama mwende wote kwenye gofu? Baba yake akamwangalia akamwambia, sijui kama hata ningemwambia mama yako twende huko kwenye mambo ya tennis na gofu angekubali. Labda vipi wewe utakubali? Unataka twende pamoja? Basi Sol akasema hapana. Wakati wote binti alikuwa anajaribu kutafuta, yani labda kuna tofauti zipi ambazo zinaendelea kati ya mama na baba mpaka mama anaamua kuchepuka. Wakati huo mtazamaji, kumbuka kunapokuwa kuna tofauti kati ya baba na mama katika nyumba, kwa kawaida si lazima wazionyeshe kwa watoto. Ndio maana binti hajui nini ambacho kinawasibu wazazi wake. Anakuja tu kushtukia story ziko nje. Nana na picha za mama yake ambazo tena ni za utupu. Ikisemekana amelala na nani? Na boyfriend wake. Sasa ndo Sol amekuja anatamani, yani anatamani sana kumuuliza mama yake, iko kitu inakuwaje? Kidogo shosti yake anaitwa Ting Ting akampigia simu. Mwambia vipi Sol? Nana vipi amekwambia kila kitu tayari unajua? Mimi ameshanielezea kila kitu na anataka kuzisambaza hizo picha za utupu kuhusiana na mama yako. Hapa ndio Sol sasa roho yake unaambiwa kwatu, yani akapata kuwa na hasira ya hatari. Alafu woga ukamzidi. Kabla hajaongea na mama yake, akaamua kwenda moja kwa moja mpaka kwa binti Nana. Umeona eh? Nafikiri tunakumbuka wakati huo Nana yuko kule ndani na yule kijana Joe. Joe ndo siku ile alikuwa ameenda sasa kukopa ile pesa ile 350,000 akidai kwamba anadaiwa kodi. Kwa hiyo unakumbuka baada ya Nana kuona kwamba kuna mgeni anakuja, akamruhusu Joe kuondoka. Nafikiri wote tunakumbuka hii sehemu eh? Baada ya Joe kuondoka, ni nini kiliendelea huku nyuma? Ndio tunaona sasa anamuuliza vipi, umefuata nini hapa?
เราคุยกัน
Ndio Sol akamwambia tunaweza kuongea. Nana anamuuliza tuongee kuhusu nini?
ลบรูปเถอะนะ
Huyu Sol akamwambia naomba tafadhali, niko chini ya miguu yako, futa hizo picha za mama yangu za utupu.
ทำไมมึงขอแล้วกูต้องให้
Kivipi nifute? Nilikwambia kabisa tangu mapema, acha acha kumfuatafuata boyfriend wangu.
ว่ะ
Sasa hivi wewe ukuacha kufanya nilichokwambia mimi, kwa nini nifute?
ใช่ตอบ
Akamwambia lakini mimi sikudhamiria. Akamwambia wewe sepa zako, kahaba mkubwa wewe. Ulidhania kwamba sitawakamata. Sasa huyu binti akaanza kumlilia, tafadhali nakuomba futa hiyo picha, sitofurahi kama wazazi wangu wakiiona. Naomba tafadhali. Akamwambia niko tayari hata kujitathmini juu ya hilo jambo. Mimi mwenyewe niko tayari kujitathmini juu ya hilo. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamee Nana. Akamwambia na siifuti sasa. Kwanza mama yako mimi anihusu, sio mama yangu. Akamfungia na mlango. Sasa binti alibaki pale nje akilia kwelikweli. Moyo wake unatathmini sasa ikiwa wazazi wake wataziona hizo picha za utupu, na tena sio kwamba hata yeye ana shida sana na picha aliyopigwa yeye, isipokuwa picha ya mama yake. Basi ndipo tunaona baadaye akija sasa ndo tunapelekwa kwenye ile sehemu ambayo alikuwa anamuelezea AI ama I kuhusiana na kila kitu. Baadaye akashangaa Nana akamtumia picha, nafikiri ilikuwa ni siku ya Jumapili, kwamba yuko nyumbani kwao tayari anamsubiria baba yake ili kusudi akija amuoneshe zile picha za utupu za nani, za mkewe, ambapo amelala na boyfriend wake. Sasa ndo tunaonesha huku siku ile. Basi huyu jamaa ndo akamuuliza, vipi, unataka kumuua Nana? Alimuuliza kabisa, vipi, unataka afe? Yani ndo ile wauni wanakuuliza swali moja tu, vipi tumuue? Ndo kitu kama hicho. Hatimaye basi mtazamaji, ndipo tunaoneshwa kwamba siku ile kumbe bwana wakakubaliana na kila kitu kilivyoendelea. Ndio sasa kuanzia hapa utapata kuelewa ilikuwaje, kwa sababu kote tumeshaona mpaka jinsi ambavyo Nana aliwekewa sumu na nini na kila kitu, si ndio? Lakini tunakumbuka mara ya mwisho tuliona tu yule Ai alimkabidhi gari binti yule Sol akiwa pale nje, wakakabidhiana gari. Sol akaondoka na gari ambayo ndani ilikuwa imembeba binti Nana, na ndio baadaye tukaona vyombo vya habari vimeripoti. Sasa kuna missing gap kidogo ambayo hatukuiona kwamba basi binti Sol baada ya kuja na kuchukua ile gari na kumchukua Nana akiwa tayari ashakufa yuko kwenye gari, alitoka naye akaenda naye mpaka wapi? Na huko barabarani ni kitu gani alichomfanya Nana? Yaani kila kitu ndo tunaoneshwa sasa, kwa hiyo fuatilia vizuri na kwa ukaribu. Alipokuwa amefika basi mjengoni kwao, alitumiwa message na yule kijana Ai kwamba Nana tayari amekwisha kunywa maji. Basi akishamaliza kila kitu kikiwa sawa, nitakutumia stika ya emoji katika simu, kwa hiyo wewe utaelewa kila kitu huku kimekamilika. Kwa hiyo binti kwanza, huku sio mjengoni kwao, binti alipotoka kule alikotoka akiwa amemlilia sana rafiki yake ili kusudi afute zile picha, aliamua kuondoka moja kwa moja kwenda mpaka katika eneo ambalo ni kama maeneo ya posta pale, Posta ama Posta Kijitonyama tunamaanisha sehemu ambayo watu wanacheza tennis na nini. Akaenda akapaki gari mchuma wake karibu, akaamua kwenda moja kwa moja mpaka kumtafuta baba yake. Sasa wakati anapita akakuta kuna mjomba wake. Mjomba wake anaitwa Pisang. Akamuuliza mjomba, baba yangu yuko wapi? Akamwambia, baba yako ashamaliza kucheza tennis muda mrefu, sijui alikuwa anacheza golf.
ก่อน ว่าจะ
Akamwambia, inakuwaje? Unataka lift? Akamwambia hapana, wewe endelea tu, nimekuja kwa sababu nahitaji leo kula chakula cha jioni na baba.
กับหนู
Akamwambia sawa. Kwa hiyo basi mjomba wake akaondoka. Binti akawa amejua kwamba kumbe baba yake bado yupo katika ili eneo. Sasa ile eneo tofauti yake au umaridadi wake ni kwamba kuna sehemu ya hoteli na huko nyuma ya hiyo hoteli ndio ukitaka kucheza gofu, tennis na mambo kama hayo unaweza kujiachia ukaburudika kucheza zako unachotaka kucheza. Basi ndipo tunaonesha mtazamaji, binti akaamua kulivaa, anataka kwenda kula chakula cha jioni na baba yake. Moyo wake ni kama unahangaika, anatamani ahakikishe baba yake ana furaha, lakini anatamani pia kuelewa kwa nini mama yake aliamua kuchepuka. Hatimaye tunaona baba yake kwa uzuri sana alimuona binti yake alipoingia tu pale, ikawa ndo wa kwanza kukutana.
ได้ยังไง
Akamuuliza, binti yangu, mbona umekuja hapa? Umekuja kufuata nini?
เนี้ย ค่ะ
Akamwambia, nikuja hapa kwa biashara zangu tu baba, lakini pia nilikuwa na wazo kwamba tule chakula cha jioni pamoja. Nimemwona pia mjomba naye ndo alikuwa anatoka.
หิว
Baba yake akamwambia sawa, na mimi ndo nilikuwa nimemaliza kufanya mambo yangu, basi twende juu tukatafute chakula kizuri tupate kula pamoja. Ni mtoto wa kishua, baba yake anampenda, baba yake ana pesa. Kwa hiyo akaamua kwenda kula dina na baba yake. Mtazamaji, utaniwa radhi ikiwa huna baba, lakini sina maana ya kukukashifu au kukuleta katika hisia za kukumbuka baba kama huna. Ila hebu niambie basi wewe ambaye una baba, mara yako ya mwisho kula chakula mezani na baba yako ilikuwa ni lini? Labda unakumbuka baba yako alikuambia kitu gani ambacho mpaka leo hujasahau. Hebu niandikie hapo sehemu ya comment hapo chini, ilikuwaje hiyo siku na mlienda kula wapi? Hatimaye binti akiwa pale mezani akaona mama yake mzazi akimpigia simu baba yake, na sasa baba yake amepokea ile simu.
จ้ะนี่
Baba yake akamwambia, nakula niko nakula chakula hapa na mwanangu Sol. Basi sijui mama yake na Sol alimwambia nini mumewe. Basi akamwambia tu sawa, wakawa tu wanakubaliana, sawa sawa, basi haina shida. Kidogo akamwambia mama yako amenipigia simu, kuna marafiki zako wawili wanakusubiria pale nyumbani.
บ้านสอง
Kwa nini usiende nyumbani au utaenda nyumbani saa ngapi? Akamwambia, baba, mimi tayari nimeshakwambia kuna vitu vyangu inabidi nivifanye. Kwa hiyo waambie tu waendelee na biashara zao.
เพื่อน เรียบร้อยแล้ว
Lakini mama yako ameniambia washikaji zako wako pale wanakusubiria, kwa nini usiende?
จ้ะ
Watazamaji, kumbuka basi wakati huu ndipo sasa Nana pamoja na yule Joe wako kule nyumbani kwa kina Sol, wako pale, kila mtu ana glasi yake ya maji mezani.
รีบกลับ
Sijui unanielewa? Ndo ule muda ule wakati huo sasa binti Sol si alikuwaga hajarudi. Wakati ule ambapo binti hajarudi ndio kumbe alikuwa huku na baba yake wanapiga msosi. Sasa binti akiwa hapa ndio kuna message iliingia kwenye simu yake kwamba ngoma tayari kule binti ashakunywa yale maji.
ทานข้าว กับลูกสาวนี่มันเจริญอาหารจริง
Leo imekuwa siku nzuri sana, nimepata kula chakula nikiwa na binti yangu. Hata appetite imeongezeka. Kidogo akatumiwa ka message. Ndio binti sasa akaingia kwenye sehemu ya message. Baba yake akamwambia, Sol, kama vipi acha nikuendeshe.
หนูขับ ได้
Akamwambia pana baba, mimi niko poa tu, nitaendesha mwenyewe. Binti akiwa bado ameshika simu yake, kuna message ikaingia ya sticker. Nafikiri wote tuliona I au AI alipotuma ile message akiwa kule kwa kina Sol. Na sasa huku ndo tunaonyeshwa message ilivyoingia na tunakumbuka jinsi walivyokubaliana kwamba binti Nana akishakunywa yale maji yenye sumu basi watapeana sign, watapeana ishara kwamba nitakutumia sticker ya emoji. Kwa hiyo hapa tayari Sol alikuwa ameshaelewa kwamba kule mtu kashapigwa maji ya sumu, kwa hiyo naye akaanza kujivuta polepole kuelekea sasa nyumbani Masaki. Basi binti kwa taratibu ana drive na nini, akafika mpaka eneo la mjengoni kwao, akaingiza gari kwenda eneo la parking. Kashaona gari ya Nana ilikuwa imepaki pale nje. Basi baada ya binti kufika nyumbani kama kawaida, tunaona hapa aliingia akapaki gari vizuri. Basi nini ambacho kiliendelea? Kwa sababu sehemu hii yote hatukuoneshwa. Sisi tulimuona tu Ai akiwa tu ndani ya gari na Nana, na tuliona pia alivyokuwa amevaa zile gloves na nini. Akamhamisha binti kutoka katika kiti cha udereva akamweka kwenye kiti cha abiria pembeni. Nafikiri hiyo sehemu yote tuliiona, si ndio jamani? Sasa tunaoneshwa ule upande ambao na binti Sol yeye alihusika kwa namna moja au nyingine, ule upande ambao wote hatukuuona ndio tunaoneshwa sasa hivi. Kwa tunaoneshwa kwamba binti aliingia mpaka ndani. Tunakumbuka alivyokuwa amevaa. Sasa alifika mpaka ndani, akafika ndani, akaenda akabadilisha, piga jinsi, piga raba, piga kofia. Baada ya muda tunaona huyo anakuja sasa, Anatokea mlango wa nyuma huo. Kama kawaida, kumbuka ule mlango ule aliotumia kuingia ulikuwa ni mlango ule wa mbele. Baada ya hapo anatoa raba zake. Wenzetu wanakuaga na makabati makubwa haya ambayo yanakuwa nje ya nyumba. Mgeni akija hatakiwi kuwachacha viatu vinakaa ovyo ovyo, visije vikabebwa na paka na mbwa. Unajua kuna watu wengine miguu inatoa harufu, mbwa anapita na kiatu. Mtazamaji, nimetania tu. Kama unanuka miguu basi kumradhi. Basi tunaona ndipo binti alipovaa raba zake, basi yuko tayari kabisa kwa ajili ya kazi. Akawa ametazama upande wa pili, anamuona yule Ai yuko pale katika kiti cha dereva ndani ya gari ya Nana. Alafu Nana amelaza tu kichwa pembeni hivi. Na hebu jiweke katika miguu ya, katika viatu vyake, eti miguu. Jiweke katika viatu vya huyu binti Sol. Ukiwa unajua kwamba mlikubaliana kumuua mtu, kuna namna nayo utaanza kuangalia, ndo naona ameinama, ndo kalala vile, ndo kafa au. Kwa hiyo basi akajisogeza mpaka pale karibu na lile gari. Baada ya kufika pale, mtazamaji, ndo tunaoneshwa basi kijana alifungua mlango. Nafikiri hichi kisehemu sisi tulishakiona, Tulishakiona. Sasa tunachohitaji kukiona baada ya hapa ni ile the next scene, kwamba yani nini kilichofuata baada ya hapo. Tunaona kijana Ai alimpatia basi binti naye gloves. Nafikiri hivi ni vipande ambavyo hatukuviona moja kwa moja. Basi hapa alimpatia binti gloves, binti naye akiwa anajitathmini, hawajaongea chochote hapo. Basi akaanza kumwangalia kwanza huyo marehemu akiwa kule ndani ya gari, akahakikisha akajua hapa sasa mzigo umeshafanyika, yani kazi kubwa imeshafanyika. Ndio sasa binti akaamua kufanya maamuzi ya kumwambia sasa Ai. Kamwangalia akamwambia sasa Ai. Akiwa anamwangalia ilibidi kumuita Ai, akamwambia Ai, mimi nafikiri sasa hebu niachie kuanzia hapa nitamalizia mwenyewe.
เราว่าเรื่อง
Ai akamjibu akamwambia, lakini nafikiri itakuwa ni vizuri mimi nikikusaidia. Binti akakataa. Baada ya kukataa akamwambia hapana, umeshanisaidia vya kutosha. Akamwambia mimi nafikiri sasa kuanzia hapa mimi sasa niko sawa. Umeona bana. Akamwambia mimi nafikiri kuanzia hapa ili mimi jambo hili mimi nitalifanya mimi mwenyewe. Yani nitalimalizia, yani kuanzia hapa mimi nitaendelea nalo ili jambo mimi mwenyewe. Basi mshikaji akamwangalia. Basi kutokana na kwamba kazi kweli binti yeye mwenyewe akashakubali mziki. Kwamba bwana poa, kama umekubali nimeshakusaidia mpaka hapo, basi binti akaamua kumkumbatia, kumuonesha shukrani yake, kwamba kusema kweli jamaa amefanya kazi kubwa. Unakumbatiana pale. Jamani kweli ndege wawili sijui ndege wanaofanana utua sijui katika mti mmoja, sijui uruka pamoja. Hebu mnisaidie kuandika ako kamsemo kananichanganyaga sana. Hebu niandikieni katika sehemu ya comment. Wanasemaga ndege wawili wanaofanana au ndege wawili wenye nini wanaruka wanatua kwenye mti mmoja. Hebu mnisaidie. Kwa sababu hiki ndicho ambacho tunakiona jamani. Sasa tunasema ni mtu na boyfriend wake wameshirikiana kumuua mtu. Tena wamemuua shosti yake kabisa na Sol. Sasa chagueni jamani, muangalie mnavyochagua wachumba. Manake dada naye anathubutu kuchagua mwanaume ambaye ana uwezo wa kuweka sumu kwenye maji ya mtu, chakula cha mtu na kumuua mtu. Anaweza kuthubutu kubeba maiti kuitoa kwenye kiti cha udereva, kuweka kwenye kiti cha abiria. Lakini pia utajuaje siku mnakuja kuishi pamoja na yeye anaamua kukuwekea sumu? Maanake tujue tuwe makini. Lakini binti naye naona pia roho yake ngumu. Wewe ukiwa kama mtoto wa kike hivi unaweza kubeba maiti staili hii? Manake nafikiri ingekuwa ni movie za kizungu mtazamaji, labda tungeshuhudia wameiweka maiti kwenye buti. Si unajuaga tena tabia za wazungu. Wangeubeba mwili huo wangeuweka kwenye buti. Tumeshaona movie nyingi sana za namna hiyo. Lakini tunaona hapa binti huyu Sol alikuwa ni jasiri kweli kweli. Anamuendesha Nana hapo pembeni akiwa ashakufa kitambo kana kwamba bado yuko hai. Sasa simu ya Nam Hong ikawa inaita kwenye simu ya Sol. Utakumbuka wakati huu tayari Tiger yuko hospitali, kashachomwa kile kisu kule, ameshalazwa hospitali. Na ndo alipigiwa simu na Tiger akiwa wapi? Akiwa kwenye ambulance. Tiger anapelekwa hospitali Muhimbili. Akampigia Nam Hong. Utakumbuka alimwambia kwamba naona Nana ameenda nyumbani kwa kina Sol, siwezi kujua kitu gani atakachofanya, naomba unisaidie asije akafanya madudu huko. Nafikiri mnakumbuka jamani eh? Sasa nafikiri Nam Hong ndipo sasa ameamua sasa amtafute Sol ili apate kuzungumza naye. Nina imani una connect dot ya vitu vingi ambavyo ulishaviona na vile vitu ambavyo tunaonyeshwa sasa hivi ambavyo hujaviona, ili uweze kupata picha kamili. Na mimi ndo maana nakumegea na kutafunia vizuri kabisa ili uweze kuelewa vizuri.
Lakini sasa tunaona simu ya binti Namhong ambaye ni shosti yake na Nana, lakini pia ni shosti yake na huyu binti ambaye ndio jina lake anaitwa Sol. Akawa anapiga simu ili kusudi apate kuzungumza na Sol.
ว่า ไงมึง
Basi akamwambia vipi shosti? Akamwambia poa, niko poa. Hebu niambie Sol, tumekuja nyumbani kwenu na tumemwona Nana ndo alikuwa anatoka na gari. Hebu niambie nini kinaendelea? Akamuuliza umesema mko wapi? Namhong akamwambia tuko kwenye parking hapa nyumbani kwenu. Akamwambia nimekuja hapa na Ting Ting. Sasa Namhong yuko na Ting Ting. Akamwambia lakini mimi na Nana tushamalizana. Akamwambia una uhakika Nana amekusamehe? Basi Sol akasema ndio, Nana amenisamehe.
กูขอโทษ
Akamwambia mimi ilibidi nimuombe msamaha, na baada ya kumuomba sana, kumwambia niko chini ya miguu yake, akakubali. Baada ya kumuomba simwambie mama yangu chochote.
มันก็
Akamwambia hata hivyo aliondoka bado akiwa na hasira, lakini ukweli ni kwamba alionyesha wazi kwamba ameamua kunisamehe.
แล้วอะ
Akamwambia basi Namhong akamwambia Sol, okay sawa. Akamwambia basi haina shida, unaonaje tukilala kwenu leo? Wewe ni saa ngapi unakuja? Akamwambia hebu subiri, umesemaje?
กูว่า
Binti akamwambia mimi nadhani leo nahitaji kuzungumza na mama yangu kuhusiana na kila kitu kilichotokea.
ได้ไหม
Kwa kama mnaweza jamani, hebu nyie ondokeni tu. Akamwambia lakini una uhakika shosti uko sawa kweli? Una uhakika? Wakati huo binti ana wasiwasi kinoma. Akamwambia ndio, mimi nina uhakika. Wakati huo basi binti akiendelea kuongea kwenye simu akasema mimi nishafanya maamuzi hayo. Nataka kuzungumza na mama yangu kuhusiana na nini kitu kilichotokea. Kwa hiyo basi upande wa pili kule simu akiwa anaendelea kumsikiliza akajifanya binti, mama, aya sawa nakuja.
เดี๋ยวตาม ไปนะคะ
Si unajua zile za kujifanya kama unaongea na mtu hata hayupo hapo.
ที่มหา
Akamwambia basi jamani, tutaonana kesho chuo. Mimi leo ninahitaji kuzungumza na mama yangu. Basi kina Namhong pamoja na Ting Ting wakamwambia basi sawa, acha sisi tuondoke. Na sisi pia tunahitaji kwenda hospitali kumuona Tiger. Tiger amechomwa kisu, amejeruhiwa vibaya. Umesikia hizo taarifa? Basi huyu binti akamwambia mimi sijazisikia, vipi ameumizwa vibaya? Ameumia sana? Basi na wao wakamjibu sisi hatujui chochote, bado hatujamuona, lakini tutakapofika hospitali basi sisi tutakupigia simu tukuelezee nini kinachoendelea. Basi binti akiwa na wasiwasi kinoma, sababu anampenda pia Tiger, akamjibu sawa. Sema basi ikiwa chochote kitatokea usisite pia na wewe kutupigia, sisi tupo kwa ajili yako, tutaendelea kufuatilia na wewe unaendeleaje kwa haya masaa 24. Basi binti Sol akakubali akasema sawa. Tazamaji, walipokubaliana namna hiyo, binti akawa amekata simu akiwa anaitazama maiti kama vile yuko tu na abiria pembeni. Kusema ukweli binti ana roho ngumu. Hebu niambie mtazamaji, ungeweza kukaa na maiti design hii unaiendesha kama vile tu uko na abiria kawaida, mnaenda zenu mnakoenda? Wakati huu ni usiku tayari, ni usiku tayari na binti yuko mwenyewe. Hasa akiwa njiani anaona mafuta yanaelekea kukatika. Unaweza kuona pale kuna tenki linaonyesha njano. Hii ni kusema basi hizi benzi huwa zinakupa alert kabisa kwamba bana mafuta yaliyobaki hayawezi kukufikisha mbali sana. Kwa binti akaamua kufanya maamuzi kutokana na kwamba eneo ambalo alikuwa anapita lilikuwa liko kidogo jirani na kituo cha mafuta. Basi binti aliamua kuingiza gari ili kwenda kuongeza angalau mafuta kidogo kabla ya kuendelea na safari. Kumbuka binti alikuwa anaelekea Bangkok. Mara ya mwisho tuliona vyombo vya habari vikitoa taarifa kuhusiana na kifo cha Nana kwamba mwili wake umekutwa Bangkok. Hichi kituo cha mafuta kinaitwa Mobil. Basi binti aliingiza kituo cha mafuta katika aliingiza gari kituo cha mafuta. Eti aliingiza kituo cha mafuta. Aliingiza gari yake katika kituo, gari yake, gari ya Nana katika kituo cha mafuta. Sasa anataka kushusha vioo lakini anaogopa sasa asije akaonekana ameshika nini, amevaa gloves.
เต็มถัง ค่ะ
Basi aliulizwa kiasi gani, akasema weka lita 95. Hiyo ni full tank mtazamaji. Full tank hiyo. Haya basi haina shida. Kidogo yule jamaa akaomba, naomba niweke kibao hapa. Basi watu wanaonunua full tank huwaga wanapewa na offer. Kwa hiyo kikawekwa kibao pale mbele ya kioo ili mteja mwingine akiona basi ajue pia kwamba mteja aliyepita amepata ofa kutokana na kuweka full tank. Ndio wenzetu wanavyofanya. Basi hatimaye binti yuko pale ndani, bado yupo na maiti hapo pembeni, anaendelea kuuzauza tu sura akisubiria time ifike ili kusudi afanye anachotaka kufanya. Basi akajaza mafuta kwenye gari. Wakati huo anaendelea kusikilizia kitu gani kitafuata. Mtazamaji, ngoja tuone mambo yatakavyokwenda, maana yake hata na mimi pia nataka kuona dhamira yake hasa Sol ni kitu gani na ni kwa nini anaamua kusafirisha mwili huu mbali sana.
Basi mwamba kule tunaona kweli bwana akajaza mafuta lita ngapi? Lita 95. Na kwa sababu unapojaza mafuta katika sheli hizi za kisasa za siku hizi, unakuwa unaona pia pale pesa ambayo au bei ambayo utakuwa umeuziwa yale mafuta. Kwa binti amevaa gloves, hataki aonekane akiwa amevaa zile gloves. Faster faster akatoa tu pesa kabisa ili yule mtu akija tu pale basi yeye ampatie tu hizo hela haraka, jamaa aondoke na yeye apate kusepa zake. Kioo kimefunguliwa kidogo tu, yani huwezi kumuona vizuri. Basi akawa ametoa ile pesa akamwambia asante sana kaka, unaweza pia ku keep change.
ต้อง ทอนค่ะ
Mwamba akakubali, binti akafunga kioo, safari inaendelea. Haya magari ya siku hizi ambayo yanakuaga na hizi vioo vyeusi hivi wanaita tinted. Mtazamaji, kuna mengi yanayoendelea ndani ya haya magari. Kuna mambo mengi mengi ya ajabu ajabu. Siku hizi usione tu mtu kafunga vioo, ameweka tinted na nini. Nasikia kuna matukio mengi ya kuogopesha kabisa huwa yanatokea. Basi mtazamaji, hebu tafadhali bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele. Kama hujawahi kusubscribe fanya hivyo sasa hivi. Lakini nitafurahi sana kama pia nitakutana na comment yako. Hivi kwa mfano hii maiti ikiamka tu hapo pap, huyu binti atakuwa kwenye hali gani? Yaani ile, sasa hizi mbona niko huku? Bwana. Maana yake sio mchezo. Unaweza ukajikuta umeshika breki au umekanyaga mafuta zaidi. Ndio sasa tunaona mtazamaji, basi binti alifika huko Bangkok. Ni safari mbali kabisa alikotoka na alikokuwa amekwenda. Aisee, ni mbali kwelikweli. Basi alielekea mpaka katika sehemu ambayo magari huwa yanapaki. Ni sehemu moja ambapo unaweza hata kulaza gari ukaliacha pale. Basi binti aliamua kwenda usiku ule mpaka katika ile eneo ambalo huwa linakuwa na magari mengi sehemu moja. Basi akaenda akatafuta spot nzuri ya kupaki, akaamua kupaki ile gari. Unaweza kuona ni bonge moja la gari, bonge moja la mchuma, bonge moja la benzi. Noma kabisa. Basi binti akaamua akaenda akapaki hiyo gari na haongei chochote. Yeye tunaoneshwa tu anafanya vitendo. Kusema ukweli, binti huyu ana roho ngumu. Hatimaye basi binti alimvutia kasi, akamtazama sana adui yake. Maana sasa huyu atakuwa ni adui yake kutokana na kwamba inaonekana muda mrefu alikuwa amedhamiria ikiwezekana asambaze zile picha za utupu, ama basi amuoneshe mumewe na mama yake Sol au baba yake Sol jinsi ambavyo mke wake amemsaliti na boyfriend wake. Ndipo sasa tunaoneshwa basi hapa binti alishuka katika ile benzi ule usiku wakati giza lilikuwa ni giza totoro, akaanza kufanya kitu fulani. Cha kwanza aliamua kuuhamisha ule mwili. Hicho ndo kitu cha kwanza. Tunaonyeshwa hapa aliuhamisha ule mwili kuja katika kiti cha udereva, yani kutoka katika kile kiti ambacho alikuwa amekaa mwanzo. Nana basi anahamishwa tena kutolewa katika kiti cha abiria analetwa katika kiti cha dereva. Tunakumbuka mara ya mwisho taarifa ya habari ilikuwa imetoa taarifa, yani reporter alikuwa amesema aliyekutwa amekufa kwenye gari alikuwa yani amefanya kitu chake kimeswing kidogo, kama kimeegemea kidogo. Ni kana kwamba aliamua kujiua alafu akaamua kulala momo ndani kwenye gari. Kwa hiyo tunaona kumbe aliyefanya hicho kiti kiwe hivyo ni huyu huyu dada Sol. Shosti yake kabisa Nana. Jamani, kuweni makini na mashosti zenu. Kuna watu mkigombana nao hata kama ni shosti yako anaweza akakufanyia kitu ambacho wewe mwenyewe hujawahi kufikiria. Ndipo tunaoneshwa kama ambavyo alikuwa ameachiwa basi lile begi na yule jamaa anaitwa Ai aliambiwa mazaga yote yako kwenye begi. Sasa hayo mazaga ni mazaga gani? Kitu cha kwanza tunaona ni mpira. Ni mpira ule kama vile wa kunyonyea mafuta ule mpira ule. Tunaona kwanza ulitolewa mpira. Alafu binti tunaona baada ya kuchukua ule mpira akauchomeka kwenye exhaust ya gari. Chomeka kabisa ule mpira kabisa kwenye exhaust ya gari. Baada ya kufanya hivyo unaona chomeka, yani umeingizwa kabisa ndani kabisa. Alafu baada ya kufanya hivyo akaamua kuchukua ule upande wa pili wa mpira sasa. Akafungua kioo kidogo. Alafu kitu alichofanya akauchomeka ule mpira kwa juu kidogo, akaubana na kioo. Baada ya kufanya hivyo alikuwa na masking tape, zile tape zile au gundi zile nyeusi zile ambayo unaweza kubandika kitu chochote ukagandisha. Akafunga pale kabisa na masking tape. Alichofanya akaenda sasa ndani mule kwenye gari. Karudi mule ndani kwenye gari akafanya kitu kimoja. Kwanza, kitu cha kwanza akachukua pochi ya Nana. Kwenye pochi ya Nana kumbuka palikuwa na nini? Palikuwa na smartphone yake. Kulikuwa kuna simu, lakini binti miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa kwenye begi ambalo alimepewa na yule mwanafunzi daktari au amepewa sasa tuseme na boyfriend wake yani Ai, ilikuwa ni pamoja na vidonge vya usingizi. Kwa hiyo basi aliamua kumshikisha hivyo vidonge huyu Nana kwa kutumia alama za vidole, Alafu akarudishia kwenye pochi. Watu ni mafundi bwana katika mambo ya mauaji. Sasa simu ya Nana ina password. Kachukua kidole gumba chake kaweka kwenye sehemu ya nini ya kutoa password. Kitu gani anadhamiria kufanya? Ngoja tuendelee kuangalia. Baada ya kufanya hivyo, basi akaenda moja kwa moja katika zile picha. Kumbuka simu ya Nana ndio ilikuwa na hizi picha. Kwa hiyo akaingia katika sehemu ya zile picha, akafuta kwanza picha ya mama yake, picha ile ya utupu ambayo alikuwa nayo Nana. Picha ya pili akafuta picha ya Nana ambayo alikuwa yuko kwao. Na picha ya tatu akafuta picha ya Nana ambayo alikuwa amepiga akiwa Sol akiwa pamoja na boyfriend wake kule swimming. Yaani akafuta ushahidi, tunasema hivyo. Kama unavyokumbuka ni mtaalamu huyu, naona alipofuta hiyo picha alienda paka kwenye ile eneo la recently photos akafuta pia na huko. Kwa hiyo huwezi kukuta chochote. Haya, na huku upande wa pili binti akawa anaangalia jinsi ambavyo binti Nana adui yake alivyokuwa amedhamiria kumchafua. Yaani imagine mtu kafa, lakini angalia huyu binti alivyo na macho makali. Yaani amekasirika, amemkasirikia maiti. Maana yake hiyo ndio tunaweza kusema hivyo, amekasirikia maiti. Basi akaamua kufuta pia chat yao. Sehemu ile ambayo yeye na pamoja na Nana waliwahi kuchati, akaamua kufuta kila kitu. Alafu akaingia katika sehemu ya chati ambapo Tiger alikuwa amechati na Nana kwamba ikiwa hasira zako zitakuwa zimeshuka, basi naomba tafadhali tuzungumze. Kitu cha kwanza ambacho aliamua sasa kuandika basi hapa ni kitu gani? Tunakumbuka mara ya mwisho tulimuona Tiger alipokuwa amelazwa hospitali, kuna message iliingia kwenye simu yake baada ya baba yake na Nana kumpigia simu kuhusiana na habari za msiba. Tukaona message fulani iliingia kutoka kwa Nana inayosema naomba uniwe radhi na kupenda Tiger, lakini basi uniwe radhi kwa hiki ambacho nimeamua kukifanya. Kumbe hiyo message hakuiandika Nana, hiyo message iliandikwa na huyu Sol. Binti yuko na simu ya Nana hapo pembeni. Kwa hiyo tena imagine haogopi, yani haogopi hata labda mlinzi anaweza kaja kagonga kioo, samani unafanya nini hapa kwenye parking? Haogopi, yuko busy, yani anajiachia tu. Ndio hapa tunaona aliandika I love you Tiger, nakupenda Tiger, I am sorry that I have to do this. Akamtaka radhi kwamba naomba uniwe radhi, naomba unisamehe kwamba nalazimika kufanya hivi. Unaona, alafu akatuma ile message. Baada ya kuandika hivyo akairudishia ile simu katika mkoba wa nani? Katika mkoba wa Nana. Sasa mtazamaji, ni kitu gani kiliendelea hapa? Tunaona pia binti aliamua kuliwasha gari. Kwa hiyo ule mpira ambao ulichomekwa kwenye kioo, tunaona ule mpira unaingiza moshi wa sumu ambao unatoka kwenye exhaust ya gari. Ndio ujue watu ni wataalamu. Haya basi, baada ya hapo binti akaamua kushusha vioo kidogo, akatengeneza system ambayo itakuwa ni automatic ili vioo vipate kubana na kuloku milango, lakini yeye akiwa ameshatoka humu ndani kwenye gari. Kitu gani kitaendelea? Haya, tukutane basi katika episode ya 14 mtazamaji, ili upate kupata burudani zaidi. Basi burudani inaendelea, lazima utamu uendelee. Picha linaitwa Sexy Lady. Tutakutana katika episodi ya 14.